Na mtazamaji, ni tarehe 28 Mei mwaka 2025. Karibu sana kwenye taarifa za Upeo wa TV47. Tumekuandalia taarifa chungu nzima, lakini mwanzo tupate muktasari. Yajayo kwenye Upeo wa TV47. Mkuu wa idara ya polisi anadai kuwa mbunge wa Juja George Koimburi hakutekwa nyara, ila alipanga sarakasi hiyo mwenyewe.
Before the MP exited the motor vehicle, he helped him tear his clothes to fake evidence of torture by the alleged abductors.
Kanja akisema kuwa Koimburi aliburudika na kujipumzisha hotelini kabla ya kujitokeza shambani mwa kahawa kwa madai ya kutekwa nyara. Marais wa Kenya na Uganda wote waomba msamaha.
Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. To our children, if there is any misstep, we apologize.
Rais Ruto akiwaomba msamaha vijana wa Gen Z, wananchi pamoja na nchi jirani. Na takwimu za utafiti za hivi punde zaonyesha kuwa Wakenya wengi wanaipinga serikali jumuishi baina ya UDA na ODM, huku utafiti huo ukionyesha kuwa wengi wanamtaka Raila Odinga kurudi kwenye upinzani. Naam, mtazamaji, karibu kwa takriban dakika 30 kufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Viongozi wa serikali wamehimizwa kuomba vijana wanarika almaarufu Gen Z msamaha. Hii ni baada ya vijana kutekwa nyara huku wengine wakipoteza maisha yao mwaka jana, kulingana na mhubiri Ricky Bolden kutoka Marekani aliyekuwa akizungumza katika hafla ya maombi ya kitaifa Jumatano. Vijana wanataka kuhusishwa katika maamuzi ya serikali, anavyoarifu Stanley Nyaringita.
Kufuatia maandamano ya vijana wanarika almaarufu Gen Z mwaka jana, ambapo vijana wengi walitekwa nyara na wengine kupoteza maisha yao, serikali imehimizwa kuomba vijana msamaha.
And one of the things I prayed for is I said, here's my prayer. I said, Lord, I pray the adults would apologize to our Gen Zers.
To our children, if there is any misstep, we apologize.
Licha ya kumuunga mkono mchungaji Richie Bolden kwa rai ya msamaha kwa vijana, Rais Ruto hakuguzia kwa mapana na marefu kiini cha msamaha huo.
I think the presidency or the government is really doing enough in addressing the Gen Z issue as a whole. And for an apology to be accepted, the apology needs to come out as a very genuine apology.
Rai hii hata hivyo imezua hisia mseto miongoni mwa vijana, wakidokeza kuwa serikali inapaswa kuwajibika katika kuyasikiliza matakwa yao.
First of all, the death that happened during the Mandamano was never acknowledged by the government, and I feel like that would be a starting point for the apology. I'd also like to see the Gen Zs get a seat at the table.
Hata hivyo, vijana wamehimizwa kutii sheria na kupokea mafunzo.
However, equally, we respectfully request our children also to respect authority and also agree to be mentored and supported.
And Father, we pray that this social media that has decided to run our country, Father, that spirit, my Father in heaven, we want to confess as the legislators that indeed we must sort out that sector.
Huku serikali ikihimizwa kuomba vijana wanarika almaarufu Gen Z msamaha, macho yote sasa yameangaziwa katika viongozi wa serikali kuona jinsi msamaha huu utatekelezwa. Stanley Nyaringita, TV47, Nairobi.
Tuangazie mengine. Jamaa aliyekamatwa majuma matatu yaliyopita na polisi wa Naivasha akijidai kuwa afisa wa KDF wa cheo cha meja hii leo alifikishwa mahakamani mjini humo baada ya ombi la KDF ili wakamhoji, huku jamaa huyu aliyekamatwa na kilo 450 za nyama ya kiboko akifikishwa kizimbani. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na mkusanyiko wa taarifa hizi.
Mbele ya hakimu wa mahakama ya Naivasha Nathan Luta Shiundu, Gabriel Mwangi Mushori aliyegonga vichwa vya habari kwa kujifanya kuwa afisa wa KDF alifikishwa hapa baada ya ombi maalum kutoka kwa vitengo vya jasusi kwenye idara hiyo ili akaweze kuhojiwa zaidi.
He mentioned that military police to interrogate the accused, to conduct matters pertaining their internal affairs. It has come to their knowledge that the accused had obtained a pass and accessed their facilities.
Yadaiwa kuwa Mwangi alikuwa ameshapenya kwenye maeneo muhimu ya kitengo hicho cha usalama kwa stakabadhi gushi alizomiliki kwa mujibu wa upekuzi wa mienendo yake kabla ya kugundulika.
The instruction was to produce him, to hand him over to military police.
They already did the investigation.
Let me find out from the prosecution.
Yes.
Anyone from military police?
Hakimu Luta akimpiga faini ya shilingi 50,000, kesi yake ikitazamiwa kuendelea kusikizwa. Vilevile kwenye mahakama hiyo, Simon Njoroge Kamau alifikishwa kizimbani kwa kupatikana na kilo 450 za nyama ya kiboko ikiwa kwenye magunia 8, nyaya ndefu za shaba na visu 8, ikidaiwa kuwa alitumia nyaya hizo kumdundikiza na kumtisha mnyama huyo akitumia umeme kabla ya kumgeuza kitoweo, kitoweo ambacho hakikufika sokoni na kwenye sahani.
Let me place the file aside, Mr. Kariuki, so that Mr. Abuajo can confirm. All right, next.
Alipigwa faini ya shilingi 50,000 au dhamana ya shilingi 200,000. Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.
Kwenye taarifa nyingine, Rais William Ruto kwa mara ya kwanza hadharani ameomba msamaha kwa nchi ya Tanzania baada ya uhusiano kuzorota kati ya nchi hizo mbili kufuatia kizaazaa kati ya wanaharakati wa Kenya na serikali ya Tanzania. Rais akiomba msamaha vilevile kwa nchi ya Uganda na vijana wa Kenya ambao wamekuwa wakosoaji wakuu wa serikali tangu maandamano ya mwaka jana. Apollo Kamau anatuarifu kuhusu maombi ambayo hayakuhudhuriwa na vigogo wa upinzani.
Rais William Ruto alitumia hafla 22 ya maombi ya kitaifa kuomba msamaha kwa nchi ya Tanzania baada ya mkwaruzano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili kufuatia kutiwa nguvuni kwa wanaharakati wa Kenya akiwemo Boniface Mwangi aliyejeruhiwa na kurejeshwa nchini kwa jaribio la kuhudhuria kesi ya kiongozi wa upinzani Tundu Lissu. Rais Ruto vilevile akiomba msamaha nchi ya Uganda baada ya kizaazaa kuzuka kati ya mwanaharakati wa Kenya Martha Karua aliyefika Uganda kumwakilisha kiongozi wa upinzani Kizza Besigye aliyetekwa nyara hapa nchini.
Friends, our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything.
Na huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ukiendelea kusonga karibu, Rais alitumia nafasi hiyo kuwarai vijana maarufu kama Gen Zs kwa kuomba msamaha baada ya vurugu za mwaka jana zilizopelekea maafa na utekaji nyara.
To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, we want to build the relationship that will make our country great and will take us forward.
Your Excellency, therefore, as much as we agree with the need for us to reconcile and build relationship With our children, we respectively request our children also to realize that there is a role we can play.
Uhusiano wa kidiplomasia kati ya Kenya na Tanzania ulizorota zaidi baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu akiungwa mkono na bunge la Tanzania kuonya wanaharakati wa Kenya kukoma kuingilia masuala ya kindani ya Tanzania, huku vijana wa Kenya nao wakipeleka vita mitandaoni. Rais alikuwa anajibu mwito wa mapatano kutoka kwa mhubiri wa Marekani Ricky Bolden ambaye alikuwa mgeni wa heshima kwenye maombi ya kitaifa ya mwaka huu.
And we know that had to be traumatizing. And we're sorry.
Licha ya serikali kuomba msamaha, Rais William Ruto bado anakabiliwa na changamoto ya tofauti za kisiasa ambazo zinatishia umoja wa nchi. Apol Kamau, TV47, Nairobi.
Tuangazie mengine. Rais William Ruto mapema leo ameangazia baadhi ya mafanikio makubwa ya serikali ya Kenya Kwanza alipoongoza maafisa wa serikali na baadhi ya wabunge wa upinzani kuombea nchi katika maombi ya kitaifa. Kiongozi wa taifa anasema serikali imefanikiwa kuleta utulivu wa uchumi wa nchi na sasa itaelekeza nguvu zake katika utekelezaji wa miradi muhimu ya maendeleo ili kutimiza kile alichoahidi wakati wa kampeni za mwaka 2022. Mwanahabari wetu Mike Kaguongo anaarifu zaidi.
Hafla ya maombi ya kitaifa ya awamu ya 22 hapa jijini Nairobi ilimshuhudia kiongozi wa taifa akielezea mafanikio yake makubwa katika juhudi za kuboresha uchumi wa taifa ambao ulionekana kuathirika na gharama ya juu ya maisha. Akizungumza katika hafla iliyowaleta pamoja maafisa wa serikali na baadhi ya wabunge wa upinzani, Rais William Ruto ameelezea kuwa serikali imeimarisha uchumi wa taifa vilivyo na sasa inajikita katika kutekeleza miradi muhimu ya maendeleo.
There are many people who had given up on the economy of Kenya. There are many, including very senior people globally, who told me to my face that what will happen when Kenya defaults on its foreign obligations? And I told them, I have great faith in my country. Kenya will not be among the nations that will default.
Licha ya ugumu huo, utawala wa Rais Ruto umepiga hatua kubwa katika maeneo kadhaa, ikiwa ni pamoja na usalama, kilimo, huduma za afya, elimu na uunganisho wa umeme.
Many people who commit their talents, their energy, their expertise to get Kenya moving. Because of them, our economy today is different from what it was a few years ago.
Rais amekariri kuwa taifa lilikuwa linakabiliwa na uhaba wa chakula alipoingia madarakani takriban miaka miwili iliyopita, jambo ambalo lilisababisha bei ya juu ya chakula, lakini kutokana na mipango ifaayo na mpango wa mbolea ya ruzuku, kumekuwa na ongezeko la uzalishaji wa chakula ambao umepunguza gharama ya maisha.
Inflation was at 9%, 9.6 to be exact, 3 years ago. Today, inflation in Kenya it is at 4.1. It had actually gone down to 2.8.
Kiongozi wa taifa pia amewataka wananchi kwa ujumla kuungana na kufanya kazi kwa pamoja katika juhudi za kukuza uchumi wa taifa unaostawi kwa haraka. Chini ya uongozi wa makatibu wakuu na maafisa wengine muhimu serikalini, Rais Ruto amefafanua kuwa shughuli za serikali zitaendelea bila kuzuiliwa katika mchakato wote huo wa kuboresha gharama ya maisha. Chini ya miezi 28 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, na Rais William Ruto ana imani kwamba serikali yake itaafiki malengo na azma aliyowaahidia Wakenya kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Mtazamaji, tuangazie mengine. Idara ya polisi ya kitaifa pamoja na idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI imepuuzilia mbali madai kuwa mbunge wa Juja George Koimburi alitekwa nyara. Kulingana na upelelezi, wakuu hawa wamebaini kuwa mbunge huyo alijiteka nyara akishirikiana na wandani wake, na kama anavyotuarifu Mwanahabari wetu Samira Mohamed. Washukiwa watatu waliofanikisha kipindi cha kujiteka nyara kwa mbunge huyo wamekiri kuhusika kwa kumteka nyara na hata kumtupa katika msitu alikopatikana.
Katika kile kilichoonekana kuwa mbio za sakafuni za mbunge wa Juja George Koimburi hatimaye zimefika ukingoni. Hii ni baada ya uchunguzi kubaini kuwa mbunge huyo hakutekwa nyara bali alikuwa akiigiza tu.
Is quite, quite inconceivable for a honorable member of parliament to go to that extent of state managing his own abduction.
Kulingana na taarifa ya waliohusika kupanga na kutekeleza utekaji nyara wa mbunge huyo, Koimburi alikuwa kanisani kabla ya wanaume wawili wenye miraba minne kufika na kumnyanyua juu kwa juu na kumtupa mbunge huyo katika gari walilokuwa wakiendesha ya aina ya Subaru Forester yenye nambari ya usajili KBP 096W na kung'oa nanga.
As they were leaving, a silver Subaru Forester, registration number KBP 096W, approached the main entrance, and the two heavily built men bundled the MP into the vehicle.
Na siku iliyofuata mnamo tarehe 26, mbunge huyo alimpigia simu mmoja wa ndani wake na kumwita hadi hotelini alikolala na kisha kumwagiza ampeleke hadi shamba moja la kahawa katika eneo la Gatondo ambako mbunge huyo alipatikana.
He picked up the MP from the hotel and took him to the scene where they claimed he had been dumped. Before the MP exited the motor vehicle, he helped him tear his clothes to fake evidence of torture by the alleged abductors.
Huku washukiwa watatu pamoja na gari zilizotumika katika utekelezaji wa mpango huo ukiendelewa kuzuiliwa na maafisa wa idara ya upelelezi, wakuu wa usalama wamekashifu vikali kujiteka nyara kwa mbunge huyo wakidai kuwa ni tishio wa usalama wa taifa.
And I really reiterate the fact that it is quite, quite inconceivable for a honorable member of parliament to go to that extent of state managing his own abduction, creating a lot of tension and fear in the country.
Hata hivyo, mawakili wa chama cha DCP wanaendelea kusisitiza kuwa mbunge huyo alitekwa nyara na maafisa wa usalama na anaendelea kuuguza majeraha katika hospitali ya Karen, suala ambalo lilipuuziliwa mbali na mkuu wa DCI.
He did not suffer any injuries whatsoever. And perhaps he could as well be staying at the Karen Hospital enjoying his five-course meal.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47.
Tuendelee kukutaarifu kuhusiana na taarifa ambayo inawiana na hiyo, ni kwamba cheche za iwapo mbunge wa Juja George Koimburi alitekwa nyara au alijiteka nyara zilisheheni bungeni hii leo baada ya mwenyekiti wa kamati ya usalama bungeni Gabriel Tongoyo kuwasilisha ripoti iliyoashiria kuwa Koimburi alikuwa na watu wawili waliodaiwa kumteka nyara usiku huo. Idara ya polisi ikitupilia mbali madai ya kutekwa nyara usiku huo ama hayo yakijiri, huku pia mjadala ukizuka kuhusiana na hilo, kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah akionekana kuashiria kuwa visa vya utekaji nyara ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa nchini kwa muda sasa huenda havikuwa vya kweli, haswa baada ya kisa cha mbunge wa Juja George Koimburi ambacho polisi wanasisitiza alijiteka nyara. Ni usemi ulioibua kejeli kutoka kwa kiongozi wa wachache Junet Mohamed ambaye amesema Koimburi anafaa kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
The police have managed to recover the two vehicles. I'd earlier said this, belonging to Cyrus Kariuki Muia. Additionally, one suspect, Karanja Katana, has been arrested. Katana admitted to dropping the MP at a hotel where he had the refreshment and spent the night with the two abductors on the 25th May 2025, Following the alleged abduction. He added that on the 26th May 2025, while using Kiraitu's vehicle, he had picked up the MP from the hotel and took him to the scene where they claimed he had been dumped.
Hospital. Any other person is not allowed to see him. No, you see, all that group is Wamunyoro group. Mr. Speaker, even people who are in ICU, people who are in critical care, Mr. Speaker, are allowed, people are allowed to see them, Mr. Speaker. This is the first case I've ever seen somebody who is not even, we don't know whether he's critically ill or not, nobody can see him. Only Wamunyoro group, Mr. Speaker. And they're the only ones who can speak to the public that we have visited our friend, he was inhaling some gas or something like that.
Person and a group around him that believes you can only advance opposition politics either using violence, deceit, bloodshed, and that is why you saw the things that were in the adjournment motion by Honorable Junet yesterday, the unfortunate reference to the 2007 post-election violence, Honorable Speaker. Because these are people who have no agenda for this country, and all they desire is chaos and anarchy for our country. Honorable Speaker, I want to plead with you, because you are the chair of our Powers and Privileges Committee. Irrespective of what the National Police Service and the Director of Prosecution or the Ethics and Anti-Corruption Commission do with the Honorable Koimburi, the Powers and Privileges Committee of this House must be seized of this matter of Honorable Koimburi. And I also want to speak to the
Tuangazie masuala mengine. Mswada wa bajeti ya mwaka 2025 umeendelea kuibua hisia mseto wakati wa vikao vya kupata maoni kutoka kwa umma, huku vipengele kadhaa vikikabiliwa na ukosoaji kutoka kwa washikadau kutoka sekta mbalimbali wakiwemo wananchi. Baadhi ya vipengele ambavyo vimeibua hisia mseto ni ikiwemo kipengele kinachopendekeza mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA kuwa na uwezo wa kupata rekodi za kifedha ikiwa ni pamoja na akaunti za benki na arafa za kutuma na kutoa pesa kwa njia ya M-Pesa, jambo ambalo limeibua wasiwasi kuhusu kulinda data. Pia mswada unaolenga wanaotoa huduma za kidijitali kunradhi, umeibua hisia mseto na kuweza kuangaziwa katika vikao hivi. Wakenya na washikadau kutoka sekta mbalimbali wameendelea kutoa maoni na mapendekezo kwa vipengele kadhaa kufanyiwa marekebisho.
I don't know whether there is an institution that keeps track on these transactions and whether there is an authority to that effect that controls these transactions, especially in Kenya.
We seek to control the service providers. We are not dealing with the virtual assets themselves. We want to control the providers. Yeah? We are not seeking to define or to introduce financial assets, virtual assets.
Currently, as it is in Kenya, there is no one that controls it. But that's now what's being sought to be regulated by bringing these exchanges. The good thing with crypto or decentralized, the transaction flow is very easy to audit. But then currently, the decentralized nature is the reason why it's attractive, because no one can stop or force.
Early stage ventures and innovation, critical engines for Kenya's growth. Now, changes such as limiting tax loss, carry forward, removing investment incentives, and or inflexible eligibility criteria and regulatory ambiguity could dampen job creation.
For investors, we want that particular provision deleted so that then the KRA doesn't issue agency notices when I'm appealing to the High Court. So we want that provision.
Mtazamaji, tuangazie taarifa za michezo. Ni kwamba timu ya taifa ya unyanyuaji uzani kwa walemavu wa kutoona imeongeza medali nyingine 15 za dhahabu kwenye siku ya pili ya michuano ya dunia nchini Kazakhstan. Kevin Mbugua aliyenyakua dhahabu hapo jana alishinda dhahabu nyingine 4 leo, huku pia Kenya ikipata fedha 9 na shaba 5. Kenya ilikuwa na wakati mgumu kwenye kitengo cha kunyanyua uzani, kuupeleka chini na kurudisha maarufu kama squat, ili kuwakatamba kwenye kitengo cha kunyanyua kutoka chini.
Jumla niko na medali 7, mbili zilikuwa za jana. Moja ya jana ilikuwa dhahabu, ingine bronze. Siku ya pili nimepata dhahabu 5, bronze 2. Kwangu mimi medal, especially na age niko nayo, ina signify the effort yenye nimeweka na vile na kufanya vile nimekuwa nikiambiwa, especially na matrainers wangu.
Kwangu zina mean effort ambayo tumeweka kwa huu muda ambao tumekuwa tukitrain. Now these are the results. So at least ukipata medali unaona kuna growth na kuna hiyo improvement inakuja kila siku na inakupea motisha hata kuendelea kutrain zaidi ili uweze kuimprove kabisa.
Tuangazie mengine. Maandalizi ya mashindano ya magari ya Rhino Charge yanaendelea huku zikiwa zimesalia siku mbili yafanyike katika kaunti ya Baringo. Madereva humu nchini na wa kigeni wanaendelea na matayarisho ya mashindano ya magari ya Rhino Charge ya mwaka huu ambayo ni makala ya 36. Magari 65 yatashiriki mashindano haya, huku baadhi ya madereva watakaoshiriki mashindano haya akiwa ni pamoja na bingwa mtetezi Graham McTrick akiendesha gari nambari 5, bingwa wa zamani Mark Glenn akiendesha gari nambari 48, Mateus Finato akiendesha gari nambari 46, Adil Khawaja na gari nambari 44. Timu ya kinadada ya Zambarau Hills on Wheels na Ian Duncan akiendesha gari nambari 2. Mashindano haya huchangisha fedha ambazo zinatumika pakubwa katika kuhifadhi mazingira.
This is the car that we have been working on for quite a while now. Last year we had short time to work on it and to prepare. So the car is ready. The car is doing quite well. We have improved quite a number of things from last year's charge. For us, it is a true blessing to be taking part of this amazing competition. We do it for the conservation. We do it to partner with Rhino Ark, to raise money. This year we have done the Gecko Hangout, we have done a couple of things, fundraising here and there. So we are almost doubling what we did last year, which is a great achievement for us.
Kwenye taarifa nyingine, makala ya tatu ya mashindano ya mchezo wa darts yanatarajiwa kufanyika wikendi hii katika ukumbi wa Nakuru Lions jijini Nakuru. Mashindano haya yatawaleta pamoja washindani kutoka mataifa matano ya Afrika Mashariki na Kaskazini na yananuia kuhamasisha ushiriki zaidi wa wanawake na vijana walio chini ya umri wa miaka 20 katika mashindano hayo kwa lengo la kukuza mchezo huu kwa vizazi vijavyo. Mshindi wa michuano hii anatarajiwa kupokezwa shilingi 224,000.
From East Africa Community have confirmed participation. We are awaiting confirmation from the North African countries, and we are very optimistic that they are also going to participate in this tournament. For the first time, the darts tournament is being held in a neutral ground. We are holding it at Lions Club so that we can have participation, more participation from women and more participation from the under 20 and under 18s.
And we expect more than 32 ladies. And also the registration imekuwa imeharmoniziwa. So we expect the ladies from East and Northern Africa, the turnout to be in a big number. Na pia juniors, we expect them also to be in big number.
Mtazamaji, kufikia hapo ndipo nahitimisha taarifa hizi za Upeo wa TV47. Nisome ujumbe mmoja, anasema kutokana na taarifa ya leo kuhusu vikao vya bajeti, napendekeza wananchi wazidi kushirikishwa zaidi ili kutoa maoni yao na kujua mustakabali wao. Anaitwa Alfred Lobawoi kutoka maeneo ya Ruiru. Asante sana mtazamaji, taarifa zaidi mwendo wa saa 3 na muda mfupi ujao Dr. Ofweneke Tonight atakuwa anafanya mambo ya kwake ili kuweza kukuburudisha namna hiyo hiyo. Hivi sasa tunahitimisha. Wanakwetu wananiita Joash Onsare na mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa Roda Nyamai. Endelea kutazama TV47 na jioni njema.